Eh! Dunia haina huruma, dunia haina huruma, kila mtu ni kujitegemea. Mm? Kila mtu ni kujua tumbo yake. We! Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Unakula naye, unacheka naye, kumbe mwenzako anaona ge. Eh! Hey. Chineke. Nitaishi kukufa na slogan ya Officer Charles. Don't trust anyone, even your shadow. Na nilikuwa nimeshawaambia kitambo, huyu hawa jamaa watasaliti deo nani? Watasaliti DCI Frederick au maofisa. Tangu lini ofisa ako mission na anakula miraa kama si gaidi? Na tumeishi kusema everything that happens, God has a reason for it to happen. Kama sio hii mission, DCI Frederick angejuaje aina ya marafiki ambao uko nao? Imagine rafiki yako, ofisa rafiki yako, your colleague ambayo unaita rafiki, mnaendanga naye missions, anasema this is the most wanted man. Ai! Freddy is the most wanted. Bunduki ya Fred, huyu rafiki yake kuja kumuomba, ni kitu walikuwa wamesha plan, because wanajua hii bunduki inasaidia Fred. They had already planned. Na ukiona mtu ambaye aliomba bunduki ya Fred, he is a closest friend. In fact, he calls him a friend. Na hata labda hakuwa anaenda kutumia, kuchukua tu ndio akose cha kufanyia mission. DCI Frederick, see the type of friends you are having. God has already exposed them. Wameishi kusema kamera, sitaki kamera, sitaki kamera. Si leo wenyewe wamejileta. Hata wameshtuka kwa kamera kwa sababu Tycoon ako na hidden camera. Hana ile. That's why walikuwa wanaambia Tycoon toka hapo. Yaani umeishi kutembea na marafiki, kumbe ni wale marafiki wa kukuuma wakipuliza. They get information from you, wanapeleka kwa wakubwa wako, wanaenda kuchomea. Yaani wameishi kutamani DCI Frederick kazi iishe. Na DCI Frederick, thank God, hata hiyo rafiki kuja kuomba ile bunduki alikusaidia. Alikusaidia kwa sababu pale mahali mtu mmoja angekufa. Vile kulikuwa kunaenda pale, ungekuwa na bunduki, mtu mmoja angekufa. Na mtu mmoja angekufa, unajua ungekuwa na masaa ya kusema toa kamera, ungemshuti kwa kamera na ingekuletea shida, maybe kazi yako ingeisha. Maana umeishi kutaka kazi yako ishe na ufungwe. Hata huyo rafiki mwenye alikuomba bunduki, hata kama ni setup, alikusaidia. Thank God, because God is with you. Ungekuwa ulikufa kitambo na wenzako angekuwa alikuwa kitambo sana, but God still loves you, anakuprotect. Mwenzako anataka kushoot, mwenye umeishi kusema ni rafiki yako, anataka kushoot. Kama ungeona haraka na utoroke, si angekushoot. Yaani wameishi kutaka either ukufe ama kazi ishe ama uingie jela maisha. But God Is on your side. Now you can see your only friend on this earth is Senior Dev, and the only friend overall over everything, hata achana na Senior Dev, the only and most powerful friend is God, your God. So Senior Dev ni wako, rafiki wako hapa duniani, kule ama overall, hata ukiwa hapa duniani still ukiwa mzima, God is your biggest friend na hawezi kusaliti. Ndio huyu anakuokoa, ndio huyu anakuokoa, ndio huyu anakusaidia kujua aina ya marafiki ambao umebeba. Thank God. Thank God. Thank God huyo rafiki kuomba bunduki ungefanya yani, Senior DCI Fredrick wanakutafutaka kila kona. Na the way na wakati mlikuwa mnaongea, mna rotate, mkipiga story, wajamaa nao walikuwa wanalipwa. Kuna jamaa ameingia pale na shati ya white, wakati aliona it's like alionekana, aliona ni kama kuna recording, akakuja akauliza what is happening, wakamweleza na akatoka tu tena polepole akaenda. Huyo jamaa huyu ndiye amelipa maofisa na hata magaidi wanafanya, yani magaidi wanajua tena, wanajua vizuri sana kitu inaendelea. Walishawasaliti hata before mfike kwa hiyo nini, kwa hiyo area yenye mnafanya mission hiyo, mlisalitiwa mapema sana. If you don't know, if you don't know, hata before Senior Dev simu zake ziende, my friend, mlikuwa mlishasalitiwa. Hey. Na kaofisa kengine ka blue hivi walisema kama wewe ni ofisa na uko na ukimwi, you go home. Sasa huyu hata nikiguza tu teke moja, si anaenda chini, hata baridi inaweza kuja na ipite na yeye. Anafanya nini kwa mission na anakaa mtu mwenye amegonjeka ukimwi? Hey. Ati nitaenda kukupeleka kwa wakubwa. Ehe. Sasa mnataka kupeleka Fred kwa wakubwa afanye? Na nyinyi mnataka mna protect magaidi. Na tena mnaongea, mnajua tu vizuri wana record. Hakuna kitu itafanyikia DCI Frederick. Hakuna. Never. Officer Ben, ulisema unataka Charles na Ibrahim. Mbona usikuja kutafuta na DCI Frederick? Why? Umenyamazia kwa ofisi ya nini? Toka kwa ofisi kuja kwa ground, tafuta officer Charles na Ibrahim mkiwa na Fred. Mbona mnawacha hadi marafiki wameshamgeuka? Ulikuja kwa studio ukapoison hadi Elvo. Ukasema unataka rafiki yako Charles. Mbona umtafuti, umejikalisha kwa ofisi umetulia hapo? Nonsense. Don't trust anyone, even your shadow. Alikuja akakataza Bravo asikuwa anaenda wapi kwa missions, akijua Bravo ako na nguvu, anasaidia DCI Fredrick pakubwa. Is it not planned? Enda mkataza asiende na Bravo kwa mission, kwa sababu wanajua Bravo is a strong man, anakusaidia pakubwa sana. That's why alikataza. My friend, huyo Ben mwenye mnataka kuje, hata mtume alisema atakuja kusave Ibrahim na Charles. Si akuje? Akuje. Tu struggle sana. Mbona wanataka sasa kuanza kusumbua DCI Fred wetu? Wanamsaliti, wanataka aje? Hey. Hii dunia jameni. Na DCI Frederick, the only officer mwenye atakusaidia ni ung'ang'ane usave Charles Kwa sababu najua Charles na Ibrahim hawako pamoja. Mtapata Charles ndio tena mwanze kutafuta Ibrahim. So Charles akipatikana, huyu ndiye atakusaidia kupata Ibrahim. Charles ndiye atakuwa backup yako, ndiye atakusaidia kupata Ibrahim. Yes. Na kama Charles ako sawa mahali penye ako, yani anaweza sikia wakiongea maneno na ashikanishe na ajue kitu kinaendelea, itakuwa rahisi sana kupata penye Ibrahim wako, na yeye ndiye atawapeleka. Tunawaambia saa hii, nawaambia na mtakuja kuniambia. So hata wapange nini, na hii kitu imepangwa hadi na wakubwa wa DCI Frederick wenye wameisha kumtumia threatening messages. Mi nilikuwa nashangaa bunduki inatengenezwa the whole year, kutengeneza tu bunduki the whole year, kumbe wako na commission. It will never succeed. Mission will never succeed. Jueni hivyo, jueni hivyo. Baye matemo kena kano baye. Mungu tusaidie. Senior Dev, viatu Mungu atakupa pesa, utanunua viatu zingine. Hiyo iPhone imeenda, you will track it, utaipata. Na huyo mwenye utashika na yeye ndiye atawapeleka kwa Gaddafi, na ndio mpate Charles. Bye bye. Mimi nasemaga hivyo na mtakuja kujionea. Continue subscribing to NELLY TV.